Ushindi. Kisha nikaona mji umepambwa kama vile bi harusi, naye atafanya maskani yake pamoja na washindi. Kisha nikaona mji umepambwa kama vile bi harusi, naye atafanya maskani yake pamoja na washindi. Watauimba wimbo mpya wateule wake Bwana, watashangilia wakimsifu Bwana kwa nyimbo nzuri za ushindi. Watauimba wimbo mpya wateule wake Bwana, watashangilia wakimsifu Bwana kwa nyimbo nzuri za ushindi. Watauimba wimbo mpya wateule wake Bwana, watashangilia wakimsifu Bwana kwa nyimbo nzuri za ushindi. Watauimba wimbo mpya wateule wake Bwana, watashangilia wakimsifu Bwana kwa nyimbo nzuri za ushindi. Watauimba wimbo mpya wateule wake Bwana, watashangilia wakimsifu Bwana kwa nyimbo nzuri za ushindi.
Hii ni kwaya ya kanisa la Mbezi Beach, na sasa programu yetu inaenda kuanza. Nikiomba tusimame na kuimba wimbo wetu namba 129, Kumtegemea Mwokozi. Waimbishaji tusaidieni kutuongoza. Kumtegemea Mwokozi kwangu.
Ambao tuko hapa tuweze kuinamisha nyuso zetu kwa ajili ya sala. Baba yetu mwema uliye juu mbinguni, tunakushukuru kwa kuweza kutukusanya mahali hapa jioni hii ya leo. Asante kumtunza mtumishi wako kwa ajili ya kutumika kutuvuta karibu na ufalme wako. Atakaposimama, e Bwana, Roho wako Mtakatifu pekee akamuongoze ili yale yote yatakayostahili kutuganga, kutuponya, kutuokoa na dhambi za dunia hii, hayo yakatamalaki, na mwisho wa yote wote tukavutwe karibu na ufalme wako. Ni ombi letu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, amina.
Tumesikia mbiu, Yesu okoa.
Kipindi chetu tutakuwa na muda mzuri wa sadaka kwa ajili ya ujenzi. Kwa hiyo ujiandae. Haleluya. Inaweza ikawa mwanzoni, ikawa mwishoni, vyovyote vile Mungu atakavyotuongoza, lakini ujiandae na mashemasi pia waweze kujiandaa kwa ajili ya matoleo hayo kwa ajili ya ujenzi wetu. Jana tumeangalia nguvu za Mungu katika kukabiliana na hofu, na tuliangalia sehemu ya pili, na leo tunaenda sehemu ya tatu na ya mwisho kwenye sehemu hiyo, alafu kesho tunaanza sehemu nyingine tena muhimu sana katika wiki hizi, tukiwa na kauli mbiu yetu ya kwamba Bwana ni kitu gani? Ni nguvu zangu. Na tumeona ya kwamba katika maisha yetu yote lazima tukiri, kwa sababu ndivyo ilivyo, ya kwamba nguvu zetu ni Bwana anayetupatia. Kile ambacho tunakiona kama vile tumepiga hatua ya kimaendeleo katika maisha yetu ya kimwili, ya kimasomo, ya kiroho, ya kiuchumi, lazima tumuone Mungu ndani yake. Ni haki yake kumpa hii sifa, maana yeye ni Mungu wetu. Ametenda yote haya. Turudi kwenye kitabu kile cha Kutoka sura ya 14 ambayo tuliangalia siku ya jana. Niwakumbushie vitu vichache, alafu tutaenda kitabu cha Yoshua na baadhi ya mafungu ambayo utakuwa nayataja au utakuwa unayaandika ili ukasome vizuri nyumbani, kwa sababu utaenda kwa spidi kubwa kidogo. Yoshua Kutoka sura ya 14 fungu la 10, kama mnakumbuka vizuri, na tazama Wamisri wanafuata wakaogopa sana. Nikumbushe hili, Mungu alijua mwishilio wao kabla ya mwanzo wao. Haleluya. Mnakumbuka Mungu alimwambia Musa kabisa ya kwamba nyie nendeni, mtaenda ile zigzag, mnaikumbuka vizuri, ili adui aone kana kwamba kuna mahali mmekwama. Sasa kama unaandika, andika yafuatayo. Namba 1, kulalamika kunaleta balaa. Nimesemaje? Kabisa. Kwa usikubali sana kuangukia kwenye upande wa malalamishi. Usikubali. Niliwaambieni jana ya kwamba ni kweli tusije tukaleta unafiki mbele za Mungu. Ni kweli kuna saa kibinadamu mambo yanakuwa magumu. Kuna saa kibinadamu unajisikia kumlaumu Mungu. Kuna saa unajisikia vibaya ndani ya moyo. Kuna saa humuelewi Mungu. Lakini kuna kamba moja unatakiwa kuishikilia ya kwamba Mungu ananipenda. Na kwa kuwa ananipenda siamini ya kwamba amekusudia baya kwangu. Haleluya. Namshangaa Musa ameambiwa na Mungu, nendeni huku mtarudi mtaenda hivi. Ameambiwa na Mungu kabisa. Mungu akamwambia lengo langu ni kwamba nimchanganye Farao ajue mmezidiwa ili aje afuate nyie, mimi nimchape. Lakini sasa imefikia Musa anapata pressure ya watu, anasahau Mungu alichomwambia, naye anaanza kulia. Kuna saa macho yako yanapotea na usimuone Mungu, Na kuna saa unaona ukubwa wa shida, lakini Mungu atusaidie sana. Tatizo sio wakati ule ambapo umeacha kumwona Mungu. Tatizo ni pale ambapo macho yamerudishwa kwa Mungu, lakini unakataa kumwangalia. Mchungaji, bado sijakuelewa. Kwenye mimbari hizi hizi tumewaambieni sisi wahubiri, tukawaambieni kilichomfanya Petro siku ile azame ni kiburi. Alijiona anatembea juu ya maji akajisikia. Ni uongo ambao tunapaswa kuhutubia. Biblia haijasema hivyo. Biblia inasema mbona uliona shaka wewe mwenye imani haba? Kwa hiyo kilichomkumba Petro ilikuwa ni shaka, woga, hofu. Akaanza kutazama. Na ni kwamba sikia vizuri, Yesu alipomruhusu Petro kutembea juu ya maji, Yesu alipomruhusu Petro kutembea juu ya maji hakukomesha upepo. Mshike mkono jirani yako, mwambie umesikia au umechanganyikiwa. Amesemaje? Amechanganyikiwa. Kasome vizuri ile story pale. Watu wanadhani kwamba upepo ulikoma. Upepo haukukoma. Yaani bado upepo unaendelea, lakini Petro akaambiwa njoo, na alivyokanyaga kwenye maji yakatoka katika liquid yakawa solid. Hallelujah. Maana aliyemuita ni bosi wa fizikia. Akatembea. Maandiko yanasema alipoona upepo. Wakati ule anashuka hakuwa na hoja tena ya upepo. Alifocus kwenye kitu kimoja. Tunachanganyikiwa pale ambapo Mungu anapotuambia tutembee katikati ya matatizo yetu, tukidhani kuambiwa na Mungu songa mbele ni kukomeshwa kwa matatizo, kumbe ni kupewa nguvu ya kuyakanyaga matatizo. Haleluya. Hivi vitu viko tofauti kabisa, usije ukachanganya hapa. Mungu anakuambia sijasitisha matatizo yako, ila nakuongezea msuli. Haleluya. Hii kitu ikiingia kwenye akili, shetani hataki hii siri muijue, maana mkiijua hakuwezi kwenye maisha yako. Mungu atusaidie sana. Matendo ya imani ni muhimu wakati wa hofu. Andika hiyo. Matendo ya imani ni muhimu wakati wa hofu. Alafu utanitazama ili tulinganishe hiki ambacho tumekisema sasa hivi na hiki hapa. Matendo ya imani ni muhimu wakati wa hofu. Matendo ya imani. Matendo ya imani. Narudia tena, matendo ya imani. Kwani imani ni nini? Biblia yako imeweka tafsiri nzuri sana ambayo kwangu siwezi kusema, mtu mwingine anaweza akanikosoa, lakini the best definition ya imani bora kabisa kuliko zote ipo kwenye Waebrania 11 fungu la kwanza. Nimesoma maandiko, sijawahi kuona definition nzuri kama hiyo. Na utacheza nayo kwenye lugha tofauti tofauti tu, lakini bado utaikuta ndio the best. Nimeangalia kwenye Kiswahili cha zamani inasema basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Ukienda kwenye Kiswahili cha kisasa anasema kuwa na imani ni kuwa na uhakika, kusadiki kabisa. Kusadiki kabisa. Angeishia tu kusadiki, tungesema ni kusadiki, kusadiki kabisa. Nimeangalia Biblia nyingine tena ambayo inaitwa Amplified Bible, nimewatajieni juzi, ni juzi au ni jana? Jana. Ngoja nione kama nayo version yake niwasomee hapa haraka haraka. Uone inavyotafsiri hilo neno hapo Waebrania sura ya 11. Amplified Bible. Ya, nimeipata. Waebrania sura ya 11. Jana nimeipromote application moja jamani, ni declare interest kabisa. Hawanilipi kuwafanyia matangazo. Ni kwa sababu nimeipenda. Hiyo inaitwa Your Version. Silipwi, ila nimeipenda. Iko vizuri. Katika versions za Biblia, applications za Biblia, ile ndio bora zaidi. Ina mpaka Kisukuma.
Sikiliza fungu la 11 anavyoelezea. Kumbuka tunasema matendo ya imani ni muhimu wakati wa hofu. Mnakumbuka hii sentence, eh? Usisahau. Sikiliza kwenye Amplified Bible anasema now faith is the assurance. Kwenye bracket anasema title deed confirmation. Usikimbie ukisoma Biblia ukadhani umeelewa. Soma kamstari kidogo, tulia, digest. Kuna tofauti ya kusoma maandiko na kutafakari maandiko. Kuna tofauti ya kumeza maandiko na kutafuna maandiko. Anaposema kwamba now faith is the assurance, kwenye bracket ikaweka title deed confirmation, ni sawa na mtu ambaye ametuma muamala wake anapata confirmation. Ina maana muamala umeenda hata kama simu imezimwa. Haleluya. Yaani simu imezimwa, yule kule hajaona, lakini kuna confirmation hapa ipo tayari. Ni sawa na mtu akupigie simu akwambie nimekutumia shilingi 300,000, simu yako iko off, lakini yeye anakwambia confirmation nimeipata tayari hapa. Hicho kitendo kinatosha kuambia kwamba hiyo pesa ina exist. Anakwambia imani ni confirmation, lakini anasema ni title deed. Title deed ni nini? Ni kupewa hati ya ardhi. Mwenye hati ya ardhi ndiye mmiliki wa ardhi. Kwa hiyo unapewa hati. Sasa hivi unaitwa hapa mbele, unaambiwa tunakupa zawadi ya ardhi. Ardhi iko wapi? Iko Mabwepande. Unapewa ile title deed. Ukipewa title deed, wewe ndiye mmiliki wa ardhi. Japokuwa hujaenda Mabwepande, lakini wewe ndiye mmiliki wa ardhi. Amplified inaposema kwamba now faith is the assurance, title deed and confirmation, anakuambia katika ulimwengu wa kimwili hujaona bado reality, lakini ipo katika ulimwengu wa kiroho, ni ya kwako tayari. Kama hujanielewa sema rudia. Kitabu kimoja cha Ellen White ambacho wainjilisti wanakiuza kinaitwa Jipatie Amani Moyoni au Njia Salama. Anapoongelea juu ya yule mgonjwa aliyeponywa na Yesu Kristo, Ellen White anaandika, anasema yule mtu alipoambiwa simama uende, anasema hakusema ukiniponya nitasimama, ila alitii kana kwamba anachokiomba kimekuwa tayari. Hapo ndipo wengi tunapochemka inapokuja hoja ya imani. Mimi nina mtu ambaye namfahamu, hajaniruhusu niseme hii habari leo kwa kumtaja jina, kwa nitaongea tu hiyo story. Yeye anaweza kutoa zaka ya pesa ambayo hajaipata. Hiyo imani hata mimi sijaifikia. Ni mshiriki. Yaani hata mimi namtazama sema huyu amezidi mchungaji. Jamaa anakaa anapiga mahesabu kwamba naweza nikapata kiasi kadhaa, anapiga mahesabu, alafu anatoa zaka. Au anamuuliza, ikitokea umepata ile hela unafanyaje? Anasema anatoa sadaka. Ila kama ilitoka ya ziada katika ile zaka kwanza niliyotoa, inabidi nipigie mahesabu nitolee zaka tena. Watu wameporomoka katika biashara zao. Mnajua kuna crisis nyingi ya kiuchumi tumepitia kama taifa, mnakumbuka vizuri. Lakini yule bwana bado yuko pale pale stable. Haleluya. Matendo ya imani ni muhimu kuliko unaofikiria. Ni muhimu kweli kweli. Ila kuingia kwenye matendo ya imani ndipo ugumu unao. Msione kwa ninaongelea mambo ya utoaji zaidi, ili sio juma la uwakili. Ingekuwa ni juma la uwakili naongelea utoaji, ningesema tumetarget utoaji. Ili ni juma la uamsho la kawaida. Na uzuri mimi sichungi hapa, wala mimi sio wa conference hii. Kwa hiyo hata kama ukitoa sana sitakula hizo hela. Haleluya. Nakwambia kwa faida ya kiroho ya kwako. Wengine mnajua hii habari kwa sababu huenda mnakumbuka, wengine mlikuwepo wakati tukitoa ushuhuda pale. Ni zamani sana, wakati mnachunga Manzese pale. Siku ya Jumatano mnakumbuka Manzese ilikuwa kuna watu zaidi ya 300 400 walikuwa wanajaa pale. Sasa tulikuwa tunachangia sadaka ya mhitaji. Dada mmoja yuko pale ambaye anaishi Mbagala. Ana shilingi 10,000 mfukoni. No, ilikuwa ni 5,000 kama sijakosea, ambao ndio pekee anaitegemea iwe nauli na chakula, na mume wake amesafiri. Wakati watu wanakuja kutoa, anasikia kitu kinamwambia nenda ukatoe hiyo sadaka. Alikuwa anaumwa, amekuja kuombewa kwa ajili ya tatizo lake la mkono ambalo ameugua muda mrefu sana. Kwa hiyo watu wanatoa sadaka, wanakuja, anasikia Roho wa Mungu anamsemesha peleka hiyo kama sadaka. Lakini atoeje kitu ambacho ndio nauli yake na ndio chakula chake? Kibinadamu, hata mimi angeniuliza mchungaji maoni yangu, ningemwambia nenda ukale, maana hiyo sio zaka. Zaka ndio ambayo huruhusiwi kula hata kama ikoje, lakini ni hoja ya sadaka. Mimi ningemwambia kabisa nenda ukale usije ukafa njaa.
Ndio sababu wakati mwingine huwa nawaambia ni watoto wa Mungu, eleweni ya kwamba mna Roho Mtakatifu ndani yenu. Kwa hiyo sio kila kitu muulize pastor. Haleluya. Yani elewa kwamba kuna Roho wa Mungu ndani yako na muulize, muulize. Yuko. Shida ni kwamba uzoefu wetu wa kiroho hatujafikia level ya kujua kuzungumza naye. Yupo lakini hatuzungumzi naye. Muulize kitu nifanye kitu gani? Muulize. Yule dada akatii sauti, ilikuwa ni ngumu kwake. Alipoenda kutoa ile sadaka pale, nakumbuka pale pale wakati anatoa ile sadaka mkono ulipona pale pale. Nimejua story baada ya Jumatano iliyofuata, tumeita watu pale mbele kwa ajili ya ushuhuda, muda ukawa umeisha, hatukuruhusu watu wengi. Akaja ofisini kwangu ndipo akanisimulia, na kitu ambacho alinishangaza ni hiki, anasema baada ya pale alivyotoa ile pesa, shetani pia ni kama vile alikuwa anamvuruga akilini, utakula nini, utarudije Mbagala, na huku ni Manzese, huku ni mbali, mambo kama haya. Ametoka nje, anakutana na mtu pale nje tu, anamwambia fulani, kumbe na wewe unakuja huku? Anasema na mimi niko hapa, njoo nikupe lift. Haleluya. Wanaingia Mbagala, yule aliyempa lift anamwambia hata hivyo ni Mungu ametuunganisha. Nasema kwa nini? Nasema mimi kesho nasafiri na nyumbani kwangu hakuna watu. Nimepata tenda ambayo natakiwa nikaishughulikie kesho. Nina vyakula kwenye friji hapo vya kutosha kuliko vioze, si nikupe ukale. Akaenda akapewa vyakula. 5,000 isingeliweza kununua. Tunaanza kuelewana jamani. Mimi unayeniona hapa naongea na wewe, niliwaambieni kama nitamleta Mungu ambaye kile ninachokifundisha hajanitendea nitakuwa msanii. Usanii, unaweza kuwa msanii mhubiri, inawezekana. Kwani kwenye maigizo watu si wanahubiri kabisa? Na wako serious na machozi wanatoa, lakini haitoki moyoni. Ni usanii ule. Ukiona nimekuambia mada fulani mimbarani, ni kwa vile hiyo mada mimi mwenyewe Mungu amenitendea mimi mwenyewe. Mimi nikisimama mbele za Mungu sisimami kama mchungaji. Mungu hana mchungaji, Mungu ana David Mbaga, anamdai yeye kama yeye. Hoja ya uchungaji ni karama. Kwa taarifa yako, polisi akivunja sheria anavuliwa cheo kwanza ili ashtakiwe. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeanza kuelewa sasa. Kwa Mungu na yeye anajua kabisa akianza kuniita mchungaji kwenye kiti cha hukumu kuna kanuni za kifalme, hataweza kunichukulia hatua. Kwa mwisho anasema yote niliyowapatia wachungaji, wainjilisti ni karama za Roho, karama, zawadi. Nina uwezo wa kuichukua karama yangu nikaondoka nayo, lakini wewe nakudai wewe. Kwa hiyo napoongelea matoleo ya zaka na sadaka, mimi natakiwa kutoa zaka na sadaka kama David Mbaga. Napowaambia habari ya kusaidia wenye shida, yatima, Mungu ananidai kusaidia watu kama mimi. Hakuna Mungu ananiambia lakini wewe ni pastor ndio unawafundisha. No, Mungu ananiambia ikiwa umewafundisha kwamba katika kusaidia maskini kuna baraka, do it. Hallelujah. Na usione kwamba Mungu haniingizi kwenye test. Mungu hanitempt, ila ananitest. Na kuna sana ni test kwenye masomo unayofundisha mimi mwenyewe. Ananitest kabisa. Hayo hayo ananiambia umefundisha mimbarani yeye, wamekuelewa. Haya, twende. Hallelujah. Ndio maana huwa nikifundisha mimbarani nawaambieni watu, ninachokisema kinatoka kwenye moyo wangu na ninamuelewa huyu Mungu anatupenda kuliko akili zetu zinavyoweza kufikiria. Sina lugha ya kuwaeleza anavyotupenda. Siwezi kukusimulia mpaka mwenyewe uelewe lugha ya rohoni. Roho Mtakatifu akumegea ndipo utaelewa Pastor Mbaga anamaanisha nini akisema Mungu anatupenda. Nikisema Mungu ni mwenye rehema, ninamaanisha Mungu ana rehema kuliko akili yako inaweza kufikiria. Haleluya. Nikisema kuna sana mimi natazama hivi nasema, hii mbona kama ni nzito. Mimi ninayeongea na nyie nilimkatalia kumpa mtu hela ya mafuta, niko kwenye gari Mwenge hapo siku ya Alhamis. Jumatano yake nimefundisha watu Tegeta. Siku ya Alhamis naitwa kwenda kumhudumia mgonjwa Muhimbili. Nafika pale Mwenge, mataa yamewaka pale.
Anakuja ombaomba. Na mimi nishawaambia watu jana yake, mkiwaona wale ombaomba barabarani msije mkadharau, huenda Mungu amekuletea ili akubariki. Mungu akasema na mimi nitakuletea kesho. Kwa hiyo niko pale na mimi mtu amekuja kabisa, na mimi namtazama na niko genuine kabisa, maana gari ninayoendesha kule tayari mshale umesha washa nyekundu. Kwa hiyo ninasubiria turuhusiwe ili nikaweke mafuta kule Victoria. Si kama nimepata vizuri, ni Victoria pale. Walikuwa wanauza mbwa hapa pembeni pembeni hapa. Hapo hapo. Nawaza yule mtu amekuja, nikamtazama. Moyo nasema laiti ungelijua nilionayo ni kwa ajili ya mafuta nikahudumie mgonjwa. Akarudi tena. Sasa na mimi nikajichanganya, nikamsemesha Roho Mtakatifu ndani ya moyo wangu. Nikamwambia kama hii kitu ni kweli ni wewe, arudi. Haikupita dakika za kuhesabu, yule mtu akaja tena pale, ngaa kwenye dirisha kabisa. Nikashusha kioo pap, nikaichukua ile 5,000 nikampa. Wakati nampa, ndani ya moyo wangu ambia Yesu, ninakushukuru kwa hiki unachonifundisha, kwa vile tunavyoshinda ushindi ni wako. Nilivyompa tu akaondoka. Huku nasikia sauti naambia, katika wajinga ni wewe. Maana muda si mrefu sasa gari itafanya nini? Itazima. Na trafiki hajui kwamba natakiwa kuwahi, hana habari. Anavuta ya kutoka upande huu. Baada ya muda kidogo tu akaachilia, tukaanza kutembea. Katika siku niliyoona matendo ya imani sisahau kwenye maisha yangu ni siku hiyo. Nimeingia kituo cha mafuta. Watu ambao wana imani kuliko wote wanaoenda makanisani, wachoma mahindi na wauza mafuta. Mchoma mahindi anachoma mahindi na hajui atakayenunua ni nani, ila anachoma. Anaenda kwa imani. Wauza mafuta kwenye vituo hivi anakuwekea bila hata hujampa nini? Asa pastor, uliwazaje? Siku ile niliwaza nikasema kwa kweli nitaenda nimwambie aweke mafuta. Alafu akishafunga tu nitakuja kumuomba msamaha nikiwa namlipa ile hela, nitampa na ziada. Maana sina ujanja. Nikaingia hapo chap, weka mafuta. Yaani anaweka huku ninawaza kwamba hapa akiziba tu mimi. Kabla hajamaliza anakuja mwanadada mmoja yuko upande huu wa kulia kwangu, anagusa gari pale. Mnaelewa kwamba tunatambuana kwa madhehebu yetu hata kwa muonekano, eh? Kwa nilivyomuona tu nikajua sio msabato. Mchungaji, Bwana Yesu asifiwe. Tukasalimiana sana. Nimekupigia simu mpaka nimechoka. Yaani saa ile nasema huyu ananishikashika ili nichelewe nianze kudaiwa hela hapa. Anaambia unakumbuka siku ile wakati uko Manzese nililetwa usiku pale nikapandishwa pale juu, nilikuwa nimefukuzwa kazi na barua nikakuonyesha, ukaniambia kwamba aliyeniandikia hii ndiye atakayeandika kunirudisha. Nilirudishwa wiki ile ile kazi na cheo kimepanda. Nimekutafuta sana mtu wa Mungu. Sasa nahitaji nilipie mafuta yako. Kumbuka nimetoa oda mafuta ya elfu ngapi? Alafu anakuuliza umeweka ya ngapi? Unatamani umshtue yule dada umwambie sema laki. Yaliwekwa ya kutosha. Kwa hiyo ile 5,000 huenda ningeizuia. Nakumbuka wakati ule nilikuwa mafuta ya 50,000 kwa wakati ule ni mafuta ya kutosha kabisa. Ndugu zangu, ninachosema hiki namaanisha hivi. Kuna saa imani yako inaingizwa kwenye testing. Ile test inapokuja, ukiona imerudi mara, usidharau. Kuna kitu kiko ndani yake, kishughulikie. Haleluya. Kishughulikie. Wakati wa hofu ndio wakati wa matendo ya imani. Hakikisha hapo ndipo unakazania matendo ya imani. Imani maana yake ni kuwa na hakika kabisa kabisa. Ni title deed. Yaani Mungu wakati ule ni kana kwamba ananiambia una shilingi 5,000 katika ulimwengu wa mwili, lakini katika roho una 50,000 tayari. Huioni sasa, lakini amini ili anza kugawa. Gawa, Baba, lakini wallet haina kitu. Gawa, hatuongelei wallet yako. Ni kana kwamba Yesu anahitaji kuniambia hata mimi kuna siku nilidaiwa kodi nikiwa na Kefa, lakini nilikuwa sina chochote. Wallet yangu ilikuwa ni samaki. Haleluya. Sikia anachokisema Ellen White hapa katika hii dondoo ambayo nimeipenda sana. Kwenye kitabu cha Patriarchs and Prophets ukurasa wa 290 paragrafu ya pili. Anasema Mungu angeweza kuwaokoa kwa njia nyingine yoyote, lakini alichagua njia hii kujaribu imani yao na kuimarisha tumaini lao kwake. Unamaanisha nini? Huyu Mungu huyu alikuwa na uwezo siku ile wa kumpiga Farao ugonjwa wa miguu, tuko sawa sawa, na punda wake wote, na wasiweze na farasi kusogea kwenda mbele. Alitenda hivi kwa mfalme aliyemwita mchawi kuja kuwaloga Waisraeli. Mnamkumbuka yule bwana yule? Kila akienda punda anafanya nini? Anagoma kwenda, maana kuna malaika yuko mbele. Mungu angeweza kutumia njia hii, lakini akasema kwa hii ninahitaji nitumie hii ili niwafundishe. Songa mbele, kuna bahari, waambie wasonge mbele. Mungu kuna bahari, asema una fimbo yako hapo, nyosha. Ananyosha. Inamaanisha nini? Mungu anatumia chochote tulichonacho kutenda makubwa tusionayo. Ndiyo maana kwa mtoto wa Mungu unapohitaji kufanya biashara usiongee hoja ya mtaji, unamdhalilisha baba. Na nyamaza ili ingie akilini hiyo. Yaani ni aibu kusema bwana, mbona ufanye biashara? Sina mtaji. Katika ulimwengu wa kifalme wa kiroho umetia aibu. Kwa sababu kwa ufalme wa kwetu wa baba yetu wa mbinguni, mtaji sio ishu, nia ndiyo ishu. Pastor, bado sijakuelewa. Yesu akaenda mahali akamkuta mtu amekaa hapo ameparalyze miaka 38. Je, wataka kuwa mzima? Sikia hoja huyo mtu. Anasema mtu wa kuniweka hapo hayupo. Ndio hoja hiyo. Hicho ndicho tunachoongelea hapa. Mimi nikuuliza wataka kuwa mzima, sema maji yakitibuliwa huwa wengine wanatangulia. Mbona umejaa lawama sana? Vipi bwana, mbona bado mambo yako hayajawa sawa? Hawajatangaza ajira. Hiyo ndio hoja. Tunaishi kwa imani. Maana yake ni nini? Unataka nini? Una hoja gani mbele za Mungu ambao unampelekea? Hilo ndilo swali. Lakini unapelekaje hoja? Hicho ni kitu cha pili. Natulia tena hapo ili ingie kwenye akili yetu. Wakamwambia, Bwana, tufundishe kusali. Kwani walikuwa hawasali siku zote? Walikuwa wanasali siku zote, wanasali vizuri kabisa. Lakini awamu hii wanahitaji kufundishwa. Kwa nini? Walimuona yeye akiomba, anaomba tofauti na wao. Mungu atusaidie kuelewa hili vizuri. Juzi rafiki yangu mmoja kule Tabora akaniuliza, Pastor, nimeona somo lako la kujazwa Roho Mtakatifu. Kuna kaklipu nafikiri mmekaa unaona kana tamba tamba huko. Nimeona unamaanisha nini unaposema mtu anajazwa Roho Mtakatifu? Nikamwambia Biblia hujaisoma. Sema nimeisoma ila mimi kuna vitu sivielewi. Nikampa tu mfano, nikamwambia wanafunzi wa Yesu kabla Yesu hajapaa kwenda mbinguni walikuwa na Roho Mtakatifu, ndio maana walitoa pepo. Ukiona tunatoa pepo ni kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Lakini Yesu mwenyewe anasema kwamba msije mkaondoka mpaka ahadi ya Baba ije, mjazwe Roho Mtakatifu. Kuna tofauti ya kuwa na Roho na kujazwa Roho Mtakatifu. Na ukiwa na Roho kuna vitu utatenda, lakini ukijazwa Roho Mtakatifu kuna vitu utavimaliza. Kwa nini bado kuna vitu vinanifuatilia? Vinakufuatilia, una Roho Mtakatifu, umevizuia visikuue. Tuko sawa eh? Umezuia visiue mtoto wako, lakini bado vinafuatilia bado. Ilikuwa huyu mtoto darasani asisome completely, lakini kwa vile una roho umeomba, bado anasoma, lakini ana struggle. Ila ungejazwa ungemaliza vita kabisa. Kuna tofauti kubwa. Tumebweteka kwenye kuwa na roho tukasahau kujazwa. Walikuwa na roho lakini walikuwa hawajajazwa bado. Mungu atusaidie sana.
Hebu sikia hapa. Mungu, nairudia hii sentence, Mungu angeweza kuwaokoa kwa njia nyingine yoyote, lakini alichagua njia hii. Tunapenda urahisi. Wakati mwingine Mungu akitupitisha kwenye njia ngumu hatupendi. Lakini Mungu akikupitisha kwenye njia ngumu, nisikilize hapa. Mungu akikupitisha kwenye njia ngumu ya kunyanyua mzigo wa kilo 10 na ukaona unakuumiza mikono yako na misuli yako. Unajua naongea katika lugha ya fumbo. Ni kwa sababu Mungu ameona katika safari yako kuna dhahabu ya kilo 50 unatakiwa uibebe. Asipokupa mazoezi sasa ya kunyanyua kilo 10, ukawa na msuli zaidi ukaenda 20, utaifikia dhahabu, utainyanyua, utashindwa kuibeba. Ndipo Mungu anasema mwanangu atashindwa kubeba baraka ninazohitaji kumpa ziko mbele, ngoja nimpe mazoezi sasa. Kabla ya Musa kuongoza watu ilibidi akajifunze uongozi kwa kondoo. Haleluya. Kwa hiyo wakati mwingine ukiona Mungu amekupitisha sehemu ambayo huipendi, badala ya kuwa na msongo na uoga, uwe na kauli moja tu, mwambie Baba, ninajua kabisa ya kwamba unanipenda. Najua huwezi kuniongoza njia mbaya. Hii siielewi, nisaidie kuelewa, ila nikiwa na wewe sina woga wowote. Japo inaweza kuingia hofu ndani yangu, lakini kwako napata pumziko. Haleluya. Sikiliza vizuri. Yesu alijua kuomba tofauti na hawa, ndio maana wakahitaji kufundishwa. Ukitaka ujue omba ya Yesu iko tofauti na hawa jamaa, kamwangalie siku anamfufua Lazaro. Lile ombi msilikimbilie tu pap, ukasoma haraka, Lazaro njoo, anza step ya kwanza huku. Anamtazama Baba, anasema Baba, najua kwamba unanisikia, ila kwa ajili ya hawa. Mchungaji, kipi cha ajabu hapa? Alikuwa na uwezo tu wa kufika pale akasema Lazaro njoo. Kwa anasema hizi mbwembwe zote na story naongea, Baba najua unisikie, sema ni kwa ajili ya hawa walioko hapa. Hawa ndio wenye mashaka. Nahitaji wajue kabisa kwamba hii inatoka kwako. Maana yake ni nini? Jaribu hili utakuja kuniambia. Hebu muendee Mungu kwa maombi, umwambie kitu ukiwa na wazo kwamba tayari amekupa kabla hujaomba. Utajikuta hata namna ya maneno unayotamka yanabadilika. Bado. Kuna tofauti ya Mungu naomba uniponye, Mungu naomba unipe ada ya mtoto, Mungu naomba unisaidie niweze kununua kitu fulani, Mungu tazama hiki na hiki, nadaiwa deni Baba. Hiyo ni maombi tuliyoyazoea. Kuna tofauti ya hii. Sasa twende katika staili ya Yesu sasa. Mimi nina mkopo, naenda mbele za Baba. Baba, ninakushukuru kwa kuwa umenilipia mkopo. Ulimwengu wa mwili unakwambia kaangalia account, bado inasoma. Naongea na watu wa CRDB hapa, siongei na watu wa SACCOS. Na siku hizi wametupa na ka application kabisa, ambako unaenda pale una monitor mkopo wako, unajua umepungua kiasi gani. Mungu nashukuru kwa vile umeniponya. Mungu nashukuru, nashukuru. Mimi nafundisha na ujue nayo yaongea hayatoki kwangu. Ukitaka ujue hivyo, kuna shuhuda napewa ambazo zinanishoki mimi mwenyewe. Jana nimewaambieni kuna mtu alipona ugonjwa unaitwa autoimmune disease ambao tunajua kwamba hauponi. Ni Mkongomani. Alikuwa ananifuatilia tu online, online, online. Siku moja akasikia nafundisha, nilikuwa niko bondeni. Nikaongelea hoja moja ambayo ni ngumu kidogo kwa ubongo wetu kuelewa, hata mimi nichukua muda mrefu sana. Ipo kwenye kitabu cha Yohana, ambapo kwenye lugha ya Kiingereza ndio imeweka vizuri zaidi. Anasema so as he is, no, as he is so we are in this present world. Kiswahili wakasema kwamba Nadhani ni jinsi alivyo ndivyo tulivyo. Iko kwenye Yohana hilo fungu, kitu kama hii. English imekuwa vizuri zaidi katika hili fungu kuliko maeneo mengine. Jinsi alivyo ndivyo tulivyo katika ulimwengu huu. Nilikuwa nafundisha hiyo, yule mtu akasikiliza vizuri nikielezea na kupanua lile fungu vizuri. Unajua Roho Mtakatifu alivyo ni kwamba anamtafsiria mtu kulingana na hitaji lake. Mimi naweza nikaongea hivi lakini yeye akaelaborate zaidi kwenye akili yako kuliko nilivyoelezea mimi. Huyu mtu akaingia chumbani mwake. Alipoingia pale ana ule ugonjwa, akamwambia Yesu, hivi wewe una ugonjwa wa... Maana mchungaji ametufundisha kwamba jinsi wewe ulivyo ndivyo sisi tulivyo. Kwa hiyo una huu ugonjwa. Yaani anaongea tu simple kama wanajadiliana namna hii. Yule bwana alikuja kupona kiajabu. Anasema hakumbuki ulipoteaje, lakini taratibu taratibu. Mliofuatilia makambi ya bondeni, baadhi yenu ambao mlifuatilia online, kuna mwingine alielezea ugonjwa ambao ulikuwa kwenye familia yao. Na yeye pia ni Mkongomani, ni Mrundi nadhani yule bwana. Tuliweka mpaka audio yake, alituma kwenye audio kabisa. Ugonjwa ambao ulikuwa kwenye familia yao kabisa. Bondeni hapa, bondeni Mungu alifanya vitu vya ajabu ambavyo nilikuwa nashangaa sana. Pale pale yeye anasema ni wote kwenye familia yao wana hilo tatizo ya kwamba usiku wanapotaka kulala mfumo wao wa mwili ulikuwa, yani ni wote wanatoa mate mengi. Kwa hiyo wamezoea kulala na chombo cha kutemea mate. Na daktari alivyoangalia akasema hiki kitu ni genetic, sijui wana namna wanavyoelezea wewe glands za mate sijui zikoje, wakaelezea na inaeleweka kibiolojia. Sasa dawa yake sasa mtaendelea hivyo tu, ni mnazaliwaga hivyo. Yule bwana akachukua neno kwa imani. Mungu atubariki sana jamani. Akaanza kuona badiliko. Kinachotuponza wengi sana katika mafundisho haya ni kitu gani? Kusikiliza, tunasikiliza na kuenjoy neno, lakini liingize kwenye vitendo. Kusikia neno, kila mmoja anasikia. Yesu anasema mgogoro sio kusikia, asikiaye maneno yangu na kuyafanya. Tunapokutana na hali zisizo na suluhisho la kibinadamu, Mungu hutaka tumtegemee yeye. Hakuna majibu kabisa. Mungu hutaka tumtegemee yeye. Ndio lengo lake kubwa. Kabla hatujafunga, tunapokaribia kufunga, kuna ndume moja ambayo kwangu ni hero, katika mahero wangu kwenye listi ni mmoja wapo, Joshua. Sijaja kukuambia habari ya hero wangu mwingine anaitwa Caleb. Hizi namba zione tu. Hizi ndume mbili hizi. Ukifika mbinguni kuna area za kunitafutia. Yaani yale masaa ya lunch utanikuta niko na Daudi tunakula. Ila asubuhi hutanikosa kwa Yoshua na Caleb. Kuna vitu nahitaji kujua kutoka kwao. Moja, nikupe kionjo tu cha Caleb. Ana miaka 80, anamfuata jamaa yake anaitwa Joshua, wako nchi ya Kanaani, anamwambia nipe mlima huu. Na anasema nipe mlima huu, ana sababu ya kusimama vizuri na kusema hivyo. Anasema hivi, kwa kuwa ulisikia Bwana aliponiapia siku ile. Na anamwambia cha pili, tangu wakati ule Bwana aliponiapia hadi sasa na miaka 80, lakini nguvu zangu ni kama miaka 40. Ai, mzee wa miaka 80 anasema ndio, ila nguvu anasema miaka 40. Siri iko wapi? Hatishwi na chochote, akimtazama Mungu anakuwa jasiri wa kusonga mbele. Akaenda kuangusha ngome ya watu wanaitwa Wayebusi, na ameruhusiwa kwenda. Akawaambia vijana mnaohitaji kwenda na mimi vitani. Ana miaka 80 lakini mzee anaenda vitani. Miaka 80 yuko mstari wa mbele. 80. Yaani mpaka unaona aibu vijana walioko hapo. Hivi vijana nyinyi mko wapi? Mzee wa miaka 80 anasema tunaenda wote na niko mstari wa mbele.
Vijana akasema na sisi tunaenda wote. Akasema basi ngoja niwaambieni. Nina binti anaitwa Aksa. Alikuwa ni binti mzuri. Biblia ikisema alikuwa mzuri, jua ndivyo alivyokuwa. Na anasema kwamba vijana wengi walikuwa wanakuja kuposa. Lakini kila wakija, akienda kwa babake, baba anamwambia hapana. Hapana. Mwisho akasema simple. Anayehitaji kumoa Aksa ni yule ambaye atakuwa wa kwanza kuvamia Wayebusi. Mtajua huyu mtu ni jasiri. Kama vile namkumbuka Daudi, naye aliwahi kuhitaji katika hiyo ngome ya Wayebusi, kuna maeneo alibaki naye. Daudi akasema siku moja alilia shida ya maji ya kunywa. Anajua mpaka uingie kwa Wayebusi una nguvu. Kwa Kalebu alitokea mtu mmoja akaenda akapiga. Alipopiga, aliporudi tu Kalebu akamwambia nimekubali, utamuoa, amelipa, habari hiyo imeisha. Lakini nilichunguza nikaja kugundua huyu jamaa alikuwa jasiri, lakini bado Aksa hapa alikuwa amemzidi huyu jamaa. Naongea na watu au na binadamu. Kwenye Biblia kuna wamama ambao walishika majina kuliko waume zao. Wako wengi tu. Ukimsikia Yoabu ni jasiri, Yoabu jemadari wa Daudi ni jasiri, alitoa kwa mama. Ndio maana Daudi anamwambia enyi wana wa Seruya. Seruya dada yake na Daudi, dada mkubwa, ila alikuwa anajulikana hapo nyumbani. Wakipiga yowe usiku, Seruya anakuwa wa kwanza kutoka na mishale, mpaka anaambiwa hii ni ya wanaume, rudi ndani. Njoo kwa Joshua sasa, uone jamaa alivyo jasiri. Joshua ndiye ambaye wakati ameona majiant wana wa Anaki wakiwa na Caleb, waliwaona, si kwamba walikuwa nadhani mwanzoni, kabla sijajua hili, nilikuwa nadhani ile story akisema tulijiona nafsi zetu kama mapanzi. Nilijua kwamba walivyokuwa naona ilikuwa ni nafsini, nafsini. Kuja kuangalia kumbe ilikuwa ni literal. Sio hoja ya fikra, ni halisi. Majamaa yalikuwa ni magiant. Ukitaka ujue alivyokuwa, nenda ka watch movie inaitwa Jack and the Giants. Yalikuwa ni majitu. Archaeologists wameanza kuvumbua makaburi yao ya zamani ya hao majamaa makubwa. Mmoja wapo ambao niliona wamepiga kwa kutumia drone wakati yule archaeologist akiwa wanapangusa pangusa, si unajua anapangusa ile ili kupata ile mifupa. Unaona urefu wa archaeologist wakiwa kwenye ule mguu wa yule jamaa, yani archaeologist mrefu kuliko Mbaga, mzungu sio Mpare. Ametoka pale chini kwenye unyayo, ameishia hapa kwenye sehemu ya giant. Kwa akisema ni kama panzi, alikuwa anamaanisha hivyo. Moja ya giant ambayo limetajwa kwenye Bible, archaeologist wamegundua ni Gilgamesh. Likuwa bonge la baba. Kwa anasema hayo ndio majamaa tumeyaona. Wanarudi Joshua na Caleb, wanasimulia ile story. Kabla ya wao walianza wengine hawa, wengine 10, mnakumbuka vizuri wale. Wakasema tumeona hapo kuna majitu, lakini nchi inakula watu. Mimi wakati nahubiri nilikuwa nawaambiaga watu, hawa watu waliongeza chumvi, nchi gani inayokula watu? Wakati nasoma hizi mambo ya kale haya, nimekuja kushtuka kwamba walikuwa Wakanaani walikuwa na teknoloji ambayo wanaweza kuiamuru ardhi ipasuke na watu waingie ndani. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeanza kuelewa au bado bado. Sio kitu cha kawaida hiki. Ndiye huyu mtu ambaye Mungu anamwambia nenda ukaangushe Yeriko, mji ambao wana nguvu kuliko nyie, wana majeshi yenye nguvu kuliko nyie, lakini nenda ukaangushe. Na unaangusha kwa staili gani? Huendi kwa kupigana. Narudia tena, huendi kwa kufanya nini? Kazi yenu ni kuzunguka tu mara 7. Mnapozunguka, anasema muda huu mwingine wote nyamazeni kimya, nisikie. Napokwenda kumalizia, tufunge tuingie kwenye maombi. Maombi yenye nguvu kuliko yote ni maombi ya ndani yasiyosikika kwa masikio ya damu na nyama. Nafunga kabisa notes zangu ili tuendelee kesho. Tulia hapo ulipo. Jana nimemtaja Dr. Gregg Braden ambaye alikuwa haamini mambo ya Mungu, lakini baadaye katika utafiti wake akakiri ya kwamba Mungu yupo. Siku moja Dr. Greg, kwa wale ambao wamesikia kisa hiki nikielezea, kulikuwa na ukame mkubwa sana kule walipokuwa, nadhani ilikuwa ni California kama sijakosea. Akaenda kumsalimia binamu yake. Wakati huo Greg yuko kwenye research ya spirituality.
Ya kwamba hivi kweli hivi vitu viko, maombi yana nguvu au ni stori za kutungwa? Si mnajua huko mitandaoni na duniani kuna miujiza mingi ya kutengeneza. Mtu anakuja na tumbo kubwa, kumbe ni vitambaa viko ndani. Sasa Greg aliona huo uzushi mwingi, mwisho akasema Ukristo na miujiza ni vitu ambavyo sio halisi. Lakini mwisho akashangaa anashuhudiwa na watu, akasema nitafanya utafiti. Siku ile huyu binamu yake ambaye anaamini katika maombi akamwambia Greg, twende leo tukafanye maombi ili mvua inyeshe. Greg akamwambia natamani kwenda maana niko kwenye utafiti, twende. Wakapanda mpaka mlimani. Waliofika pale, yule bwana akachukua kijiti akachora duara pap. Alipomaliza kuchora akaingia kwenye ile duara pale, akanyamaza kwa dakika kama 5 ametulia. Alipomaliza akatoka nje ya duara, akaambia Dr. Greg tuondoke. Greg akamwambia mbona hujaomba? Akamwambia kama ombi umelisikia, sio ombi, ni maelezo. Akasema unamaanisha nini? Anasema niliomba moyoni, ungekuwa uko connected na mimi katika roho ungekuwa umejua nimeomba. Tuondoke. Greg anasema hiyo ndio siku mpaka nikasema usanii ni mwingi. Wakaenda, yeye akaenda hotelini kwake alikofikia, yuko kwenye mapumziko, yuko ndani, anasema nimelala kwenye kitanda, anasema naangalia television. Anasema nikaona wanatangaza hali ya hewa kwamba mvua kubwa inakuja eneo hilo ambalo tupo. Anasema kwa kuwa wanaenda kwa kina sana, wakaeleza kwamba mvua ile imesababishwa na upepo mkali uliovuma sijui kutokea wapi, ukachukua mawingu sijui yakaja. Unajua wanasayansi wanaeleza vizuri kabisa, yakaja upande huo, na anasema yakakusanyikia eneo lile na mvua ikawa kubwa. Anasema wakati naangalia, Greg anasema nilisimama niko kwenye television, kwenye TV mbele, anasema nimeshika kichwa changu nikasema light wangelijua niliona mtu akiomba. Wanaofuatilia kwenye mitandao ya kijamii, hasa wanaofollow kwenye peji yangu ile ambayo mara kwa mara, kuna wakati fulani palirushwa taarifa ya kimbunga kinakuja. Nikarusha tu simple tu. Nikamwambia jamani, kinakuja lakini tumepewa mamlaka ya kureverse. Walioelewa walielewa, waliokebehi walikebehi. Lakini kadri mambo yaliyofanyika taratibu taratibu, haleluya, tukasikia tu wanasema kasi imepungua. Kwa nini nawaambieni yote haya? Shetani hataki ujue nguvu ya Mungu iliyowekwa ndani yako. Maana siku ukijua utarivasi madudu yake yote. Kuna watu mnanitazama, mna vitu mmeambiwa ni genetic, mmezaliwa navyo. Sikubali katika hicho kitu kabisa. Dr. Bruce Lipton amenyang'anywa license ya udaktari nchini Marekani baada ya kusimamia theory ya epigenetic, ambaye Bruce Lipton anasema ninakubali kabisa, nimeona watu wakireverse DNA na magonjwa yao through prayer. Kwa mimi siamini katika hoja kwamba huu ni ugonjwa wetu tunabeba kwenye familia, kuna kifafa, sijui kuna nini. Huna wewe ni uzao mteule. Usikubali mambo hayo. Mungu hakuumba kifafa kabisa. Mungu hajaumba hayo magonjwa ya kurithi. Mungu hajaumba saratani kwenye ukoo wenu. Nimekuja wawe na uzima kisha wawe nao tele. Sio uzima tu, tele. Na hii ni yako kwa njia ya imani. Naomba usimame. Mungu atusaidie sana tuweze kuyameza maneno haya. Kwenye kitabu kinaitwa Conflict and Courage, ni gazeti hili la Aprili 22, paragrafu ya pili. Mtumishi wa Mungu Ellen White anasema hivi kuhusu Yeriko. Katika kuchukua Yeriko au kuteka Yeriko, jemadari wa majeshi, mnamjua ni nani? Yule ambaye siku ile jamaa aliyomuona akampigia saluti na akavua na viatu. Mnakumbuka ile story vizuri eh?
Jemadari mkuu wa majeshi alipanga vita kwa urahisi sana kiasi kwamba hakuna mwanadamu angeweza kujisifu. Wow. Kuna saa Mungu anakuambia nitakutendea kitu alafu kiburi chako kitaenda chini. Kuna saa vitu vitafanyika kwenye maisha yako mpaka utakiri ya kwamba huu sio mkono wa kwangu, ni mkono wa Mungu. Na hiki ndicho ambacho Mungu anakwenda kutenda kwenye maisha yako. Ninachokusihi tu unanisikiliza na unanitazama, muone Mungu akiwa juu ya shida yako. Muone Mungu akiwa juu ya urahibu unaokusumbua. Muone Mungu akiwa juu zaidi ya dhambi yako ambayo umeshindwa kuiacha. Mungu yuko juu zaidi ya hiyo. Yuko top. Aketie mahali pa juu. Yuko juu, anaviangalia vyote chini namna hii. Huyu aliyeamrisha kware wakaja wakaangukia kwenye kambi ya Israeli ndiye anaweza kuondoa umaskini katika maisha yako na familia kwa ujumla. Na ikajulikane leo ya kwamba kuna Mungu katika Israeli. Si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa roho yangu, asema Bwana wa majeshi. Tumrudishie Mungu utukufu wake, maana ndiye atendaye kazi ndani yetu. Ondoa uoga, hofu. Usiangalie ukubwa wa adui, angalia ukubwa wa Mungu. Yoshua anasema wale watu ni kama mboga kwetu na uvuli umeondolewa. Twende tukatamalaki. Mimi sijui unatamani utamalaki nini. Cha kwanza cha kutamalaki ni ushindi dhidi ya nafsi yako kwanza. Shinda ego. Kitu cha kwanza, shinda nafsi yako isikucontrol, ili mafanikio yakija yakute nafsi iliyotiishwa katika utawala wa Mungu. Tunapokwenda kuomba sasa, sijua kwamba ile box letu nadhani kuanzia kesho ndipo tutalitumia zaidi, ila kwa leo watu waweke tu maombi yao hapo kwenye lile box. Ile box liko pande gani? Au liko hapo? Asante sana. Tunapoingia kwenye maombi haya, inawezekana kabisa, inawezekana kabisa una jambo ambalo unasema hili nimeliombea sana mpaka kana kwamba sasa ninaacha kuomba, maana naona kama vile halitokei hivi. Mimi nikusihi, tunapokwenda kwenye magoti sasa leo, kuwa mkweli mbele za Mungu. Mwambie Mungu, nimeomba kiasi kwamba hata kuambia hii habari sitaki. Sasa ombi la leo ukishamwambia hivyo, ligeuze tena ombi la leo. Usiombe tena kuhusu ile habari, ila mwambie Bwana, nifundishe kuomba. Haleluya. Bwana, nifundishe kuomba. Sasa wewe ndiye tunayekuomba, alafu wewe ndiye tunakuomba tena utufundishe kuomba. Maana yake nini? Mbona kama zinagongana hapa? Katika kanuni za kifalme kuna vitu Mungu hawezi kuingilia mpaka tubonyeze button sahihi. Ndio maana inabidi atufundishe kubonyeza ile button sahihi. Bwana, tufundishe kuomba. Piga magoti. Na kuachia dakika 2, sema na Bwana. Na wale ambao wanafuatilia kwa njia ya television pale ulipo, sema na Bwana ndani ya moyo wako. Endelea kuomba ndani ya moyo wako, endelea kuomba ndani ya moyo wako. Utakaposikia wimbo ndipo utasitisha maombi, lakini utabaki kwenye magoti.
Kuomba, endelea kuomba ndani ya moyo wako. Umetuahidi kwamba wawili watatu kwa jina lako wakija, utawabariki kwa hivi leo twapiga magoti nyumbani pako. Yesu uje kwetu. Yesu uje kwetu, utubariki. Yesu uje kwetu, uwe karibu. Rudia chorus, Yesu uje kwetu. Yesu uje kwetu, utubariki. Yesu uje kwetu, uwe karibu. Baba yetu, tumepiga magoti nyumbani kwako. Kuna mtu hapa analia kwa sababu ya magonjwa ambayo yameshikilia ukoo mzima, lakini nakushukuru leo kwa vile yeye amekiri nguvu ya damu ya Yesu. Anatembea kwa imani, sio kwa kuona. Mpitishe juu ya maji kama Petro. Baba, kuna mtu leo amekuja hapa, mbele yake kuna bahari ya Shamu. Sijui ni bahari ya aina gani. Yeye hutampitisha juu, ila utagawanya maji. Baba, ninakusihi kwa mkono wako, ikiwa ulimwelekeza Musa ukamwambia nyoosha fimbo, ni kana kwamba ulimfundisha kuomba. Tufundishe kuomba. Maana huenda kile ambacho kitagawanya bahari tunacho, lakini hatuoni. Tufundishe kuomba. Lakini naomba kwa ajili ya mtoto wako ambaye yeye sio kama Petro wala sio kama Yoshua, lakini yeye leo hii ni mtu wa kawaida kabisa, na yeye anaomba, maana Yeriko iko mbele yake. Anaona fursa zipo, lakini milango imefungwa. Anaona kabisa kuna mambo yanamjia akilini, lakini akiingia kwenye utekelezaji kila kitu kinafunga, kila kitu. Hata kama kuna mtu aliahidi kumsaidia, anapotezea kabisa. Huyu mtoto wako yeye yuko Yeriko, na Yeriko imefungwa kabisa. Hata akipewa mtaji, tenda zote zinapotea. Nami nakusihi Mungu, mfundishe kunyamaza, ili anapozunguka Yeriko asiongee. Huenda kilichomponza, amezunguka Yeriko na maneno mengi. Kila mahali anatangaza mipango yake, kila mahali anasema mikakati yake, kila mahali anataja majina ya watu walioahidi kumsaidia. Kumbe alipaswa kuzunguka Yeriko kimya kimya hadi siku ya saba. Wakati kuta zikianguka, ndio wakati wa kelele za shangwe. Kumbe alitakiwa kushangilia mwishoni kabisa. Mfundishe naye kufunga mdomo wake. Lakini nakusihi Mungu wetu, unapotubariki namna hii, cha kwanza ni kufanikiwa roho zetu.
Kama Mtume Yohana asemavyo, mpenzi, naomba ufanikiwe katika afya yako, lakini kama roho yako ifanikiwavyo. Kumbe kigezo cha mafanikio ya afya yake ilikuwa ni roho yake. Lakini kuna saa tumehitaji mafanikio ya duniani tukasahau roho zetu. Kumbe mafanikio ya duniani bila kuwa na roho imara ni kujichimbia kaburi mwenyewe. Hatutaki hayo. Tunataka ukaimarishe roho zetu. Hata hivyo upo karibu kurudi. Itamfaa nini mtu akipata ulimwengu wote akaipoteza nafsi yake? Ninakusihi ukatende hivi kwa utukufu wako. Lakini ninaomba kwa ajili ya wagonjwa. Ikiwa kuna mgonjwa yeyote aliyeko hapa, kwa jina la Yesu Kristo akapokea uponyaji sasa. Ikiwa angalia kwa njia ya television pale pale alipo sasa hivi hapa, nguvu ya Mungu isiyo na mipaka ikamguse pale alipo, akapokea uponyaji. Fungua watoto wako. Yaani mtu aliyepiga magoti akiwa mgonjwa akinyanyuka katika magoti haya, ulimi wake ukaimbe sifa, kwa kuwa wewe ni Mungu mkuu utendaye yote haya. Neema yako inatosha. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Bwana awabariki sana.